Hii nataka ifike kwa Twizy jioni ya leo.
Naomba nikuulize swali. Ukishatoboa siri, hasa unachokihitaji wewe ni nini?
Nataka Naina awe kwangu na mali ya Twizy iwe nafasi yangu kusafisha jina langu.
Malaika wangu, malaika, malaika nakupenda. Malaika, malaika wangu, malaika, silali. Malaika, malaika wangu, malaika, malaika, malaika wangu, malaika, nakupenda.
Maneno ya Prince yanaota mizizi kwenye nafsi yangu, ni kama hewa nzito inayoziba pumzi. Twizy, kweli? Mbona siwezi kuona ubaya ndani ya macho yako? Lakini kama kweli, kama maneno ya Prince yana ukweli, mbona nimefunikwa na wingu la upendo usioona mbali? Mioyo hujificha gizani, uso hucheka mchana, lakini usiku ni wa siri na maneno ya fumbo pia. Hapana, haiwezekani. Twizy hawezi kufanya haya. Prince ni muongo. Prince anadanganya. Inawezekanaje Twizy awe ni mtu aina hiyo? Prince anajaribu tu kunichanganya akili. Hamna kitu chochote kinachoendelea.
Akinasema ukweli mwaya, mwenzako nakupenda. Malaika.
Naina, uko sawa?
Sijui. Naona damu haizunguki vizuri. Naona taa zikiwa tatu.
Pole sana. Nitampigia daktari aweze kuja hapa. Uvumilivu usije kufanya ukajizuru. Sihitaji mtu yoyote aweze kufia hapa nyumbani kwangu.
Asante. Si lazima ukae karibu na mimi, ila shukrani kwa kunipa nafasi ya kuishi tena. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Sawa, nitaenda, lakini nataka nihakikishe kama uko sawa. Sitachelewa, ngoja nitafute msaada kwanza. Pole, utakuwa sawa.
Kaka, yuko sawa. Hamna cha kutisha, ni hali ya kawaida kabisa katika mimba ya kwanza. Mwili lazima ubadilike.
Dokta, kwa hiyo atapona na kurudi kwenye hali yake?
Ndiyo. Ila apate maji ya kutosha na chakula cha nguvu na utulivu wa akili.
Sawa dokta, mimi nitajitahidi kufanya hivyo. Nitahakikisha anapata utulivu wa kutosha ili afya yake iweze kuwa sawa.
Sawa kaka, mimi nadhani jambo la msingi zingatia yale yote tuliyoongea hapo nje. Na kingine asiwe na mawazo. Maana ukiangalia ni mimba yake ya kwanza, anatakiwa kutulia zaidi.
Asante dokta. Na Twizy pia.
Basi sawa, mimi nadhani nimeshamaliza kazi yangu, ninaweza nikaenda.
Samahani dokta, si namba yako ni ile ile?
Ya, namba yangu ni ile ile. Pole.
Nashukuru sana dokta.
Basi sawa, baki salama.
Pole Naina, utakuwa sawa.
Asante Twizy wangu.
Nina mimba sasa. Je, nitamwambia Twizy au nimlee mtoto huyu peke yangu? Hii nyumba kwa sasa imekuwa kama gereza langu, tena gereza la hofu. Ilikuwa ni bahati mbaya tu. Kwa nini mimba imeingia? Sasa nitafanyeje? Nitafanyeje kuhusu mwanangu? Vipi kuhusu Twizy pia nimwambie? Hapana. Yuko na changamoto nyingi sana kwenye maisha yake na familia yake pia. Isitoshe, sitaki kumvuruga kabisa. Au niende mbali. Niende mbali ili niweze kulea mimba yangu vizuri. Kwa sababu kama nikiendelea kukaa hapa hapa, madam lazima atajua tu na nitazidi kukorofisha maisha ya watu. Ni bora tu niondoke, niende nikamlee mtoto wangu peke yangu. Kitakachotokea huko mbele ndo hicho hicho. Nimeharibu maisha yangu tayari. Kosa la usiku mmoja tu limevunja reli ya maisha yangu yote. Ila usijali mwanangu, sijutii kwa kupata wewe. Tutaondoka, tutaenda mbali.
Ukipata kizunguzungu utakunywa hizi dawa.
Umenibeba kama mgonjwa tu, lakini sio mtu kukujali tena.
Sihitaji mtoto afe. Sio kwamba nakupenda tena Naina, ila sihitaji huyu mtoto afariki kabla hajaiona dunia.
Lakini na wewe pia ni kama baba mlezi kwake. Ila nashukuru kwa kunijali.
Nikunyweshe au utakunywa mwenyewe?
Vyovyote sawa.
Basi kwa maslahi ya mtoto, naomba nikuonyeshe tafadhali. Pole, utakuwa sawa.
Samahani dada, bosi wako yupo?
Hapana, hayupo. Alienda ofisini kwake, lakini hatochelewa kurudi.
Sawa basi, naomba akija umpatie hii flash. Na huenda akitazama kwa makini basi inaweza kubadilisha maisha yake.
Sawa. Akifika nimwambie ni nani ameileta hii.
Naomba akifika, naomba mwambie, siku zote kwenye maisha mto unapojaa hufunika vichaka, ila maji yanapohama basi siri hufichuka. Sijulikani, lakini nipo. Atapoiona hiyo flash nahisi atanikumbuka.
Sasa ameenda wapi tena?
Akinasema ukweli mwaya, mwenzako nakupenda. Malaika, malaika wangu, malaika, malaika nakupenda. Malaika, malaika wangu, malaika, silali. Malaika, malaika wangu, malaika, malaika, malaika wangu, malaika, nakupenda.
Karibu bosi.
Asante. Vipi? Mbona unanitazama hivyo?
Bosi, mchana tulipata ugeni. Kuna mtu mmoja alikuja kugonga kisha akanikabidhi hii flash. Alisema ni yako.
Alisema anaitwa nani? Au alikuachia jina lake?
La hasha bosi. Baada ya kuniachia hiyo flash, alitoka kama upepo wa bahari na kuniachia ombwa la maswali kichwani. Bosi, mbona kama unaonekana mzizi wa mti ulioangushwa na upepo? Uko sawa kweli leo?
Hapana Mai. Hizi ni zoruba za kazi. Labda ni mizizi ya biashara inayojiweka sawa. Usijali.
Mioyo yenye mizizi mirefu siku zote hukomaa zaidi, na Kama upepo ndo umeleta haya, basi mimi najua kuna jibu kesho yake. Bosi, naomba sasa nirudi ndani. Madam bosi asije kanikuta hapa akaleta dhuruba nyingine.
Siwezi jidanganya peke yangu, oh my. Akinasema ukweli mwaya, mwenzako nakupenda.